Msikie Aggy Simba ameshawasili hapa Tanga, na hii ni kwa ajili tu ya mchezo wa nusu fainali ya pili dhidi ya Singida Fountain Gate. Atuambie tu wao wanamfuata Young Africans fainali au wanarudia njiani? Dagi, vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Kwema na safari.
Asante, tunamshukuru Mungu tuko Tanga, tuna jambo letu, tunasubiri time. Yeah.
Mna jambo lenu, wasubiri muda tu.
Tuna jambo letu saa 1 hapo tunasubiri muda. Tushamtanguliza nani kule finali, kwa hiyo tunategemea kumfuata muda si mrefu ya.
Matarajio ni makubwa sana na imani ni kubwa kwa kumfuata Young Africans fainali.
Malengo yetu ni kuchukua kile ambacho chochote ambacho tunakipambania ambacho kipo mbele yetu. Kwa hiyo matarajio na imani ni kwamba tunataka kwenda finali. Na yoyote ambaye tayari kashaenda finali tunatamani kwenda kucheza naye. Kwa hiyo hatuchukulii mechi kwa urahisi, haitakuwa mechi nyepesi. Tunajua itakuwa ni mechi ngumu, lakini imani yetu ni kubwa kwa kikosi tulichonacho. Tunaamini tutapambana na tunaweza tukapata ushindi. Yeah.
Singida Fountain Gate na baadhi ya wachezaji wazuri imesajili na nyie mmesajili. Mnatarajia mchezo wa aina gani siku ya leo, timu zote mbili zikiwa zinaenda kuanza mechi ya kwanza ya kimashindano?
Nafikiri sisi tumesajili vizuri zaidi yao. Tuna wachezaji wazuri, ni klabu kubwa, klabu kongwe. Tunajua mashindano haya ya ngao ya jamii. Wao kwao ni mara ya kwanza ya kushiriki. Kwa hiyo sisi tuna uzoefu mkubwa wa kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo matarajio yetu ni makubwa, kwa hiyo tofauti na wao. Na kwa experience tulionayo kucheza sana hili kombe, kulichukua mara nyingi, kwa hiyo tunaamini kwamba tunaweza tukapata ushindi. So matumaini ni makubwa sana. Yaani usione tumekaa hapa tuna matarajio makubwa na tayari huko uwanjani watu wameshaingia. Kila mtu anachoamini kwamba Simba apate ushindi, twende finali.
Mpira la maana leo litapigwa mwandani.
Pira Sambaloketo. Tunatarajia kuona mpira mzuri, tunatarajia kuona wachezaji wakifanya vitu vikubwa kwa usajili tuliofanya. So tunaamini kuona vitu vizuri na vitu vikubwa vikifanyika hapa Mkwakwani. Na watu wa Tanga wataenjoy football, wataenjoy mpira wa Simba, na kama unajua Simba ina falsafa yake, ina aina yake ya uchezaji, ina raha yake kwenye kucheza. Kwa hiyo tunatarajia kuona vitu vizuri.
Mchezo wa Power Dynamos pale Benjamin Mkapa walifunga Fabrice Ngoma na Onana. Unaona nyota hawa wakiendelea tena kung'ara na kuwaka na kuwapa furaha mashabiki.
Mchezaji wa Simba yoyote yule anaweza kufunga goli na yoyote yule anaweza akailetea Simba ushindi. Sio kashangaa siku moja ukamwona hata Ally Salim anapiga goli. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Kwa hiyo yoyote atakayepata nafasi atafunga goli. Kwa hiyo mimi naamini kwa yoyote ambaye atapata nafasi leo atafunga goli, iwe Onana, iwe Ngoma, iwe Luis Miquissone, iwe Phiri, iwe nani, yoyote, iwe Baleke, atakayepata nafasi anafunga goli.
Kwa majina hayo uliyoyataja na kikosi hicho, unaamini leo goli nyingi zitakuwepo?
Yeah. Simba ndo timu pekee kwa msimu uliopita waliofunga magoli mengi, na kwa msimu huu tumefanya tu kuboresha pale, kuongezea. Kwa hiyo magoli tunatarajia kuona magoli mengi. Mimi leo sitarajii kuona hata goli moja, naona zaidi ya goli moja. Kwa hiyo natarajia kuona magoli mengi siku ya leo. Kwa hiyo watu wasubirie football na waenjoy football.
Mara ya kwanza tunashuhudia michuano ya ngao ikianzia hatua za nusu fainali mpaka fainali. Nusu fainali ya kwanza wewe uliitazama?
Nilitazama kwenye TV. Ni mechi nimeiona. Kwa hiyo tukutane finali.
Na uliandika kitu kimoja Insta. Niliona. Ulidhamiria kile ambacho uliandika na kilikuwa ni cha uhalisia.
Kwamba yule jamaa hafiki nani? Hali Christmas au
Yupi ambaye hali Christmas? Kuna ile
kitu gani ambacho nimekiandika?
hata ile ya kocha, kuna ile ya usajili waliofanya mtandaoni, namna ambavyo kwa unaona wanasajili alafu na kile wanachokifanya.
Okay, Azam ya. Ni kweli Azam kipindi cha usajili sio kwa msimu huu tu, kwa misimu mingi wako very serious. Na ukiwaona Azam wanasajili unaweza ukasema kwamba timu zingine hazifanyi kitu chochote. Lakini wakija uwanjani performance ndo kama ulivyoiona jana. Yaani haioni timu haina muunganiko, hatuoni chochote kinachofanyika. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba yani Azam wakiwa wanasajili unaweza ukasema yani wako makini, wako very serious, lakini ikifika uwanjani dakika 90 ndo tunaona vitu kama vile. Wenyewe wanachojua ni kuikamia Simba tu.
Wameikamia Simba,
Wanajua kukamia Simba tu.
sio Yanga tena.
Sisi ndo wanatukamia Yanga kwa wepesi tu. Yeah.
Shukran sana.
Asante.